Ilikuwa Mei 28, 2023, jua lilipokuwa likilalia upande wa magharibi, mithili ya mshale wa dhahabu unaotoweka taratibu kwenye blanketi la machweo, anga likisubiri giza kwa heshima, ndipo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akasimama kifua mbele na kuzindua rasmi kampeni ya msaada wa kisheria ijulikanayo kama Mama Samia Legal Aid Campaign.
Kampeni hii inafanywa katika wiki hii ya maadhimisho ya Muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ambayo itaishia tarehe 29 mwezi huu. Matukio haya mkoani Dodoma yamehusisha uzinduzi, uwekaji wa mawe ya msingi pamoja na ukaguzi wa miradi ya kimkakati, majadiliano ya sekta mbalimbali yanayohusu Muungano, na leo hii tuko hapa kwenye kampeni ya kisheria inayojulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Dr. Damas Ndumbaro, waziri wetu wa Katiba na Sheria, kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja kushiriki nanyi kwenye uzinduzi wa kampeni hii, kampeni ambayo imebeba hadhi na jina la mwenye mamlaka ya nchi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kampeni hii ikajikita kama mti wa haki katika ardhi ya watu, ikitoa elimu ya kisheria kwa wananchi waliokuwa wakiishi kwenye kivuli cha kutokujua haki zao, hasa katika masuala ya ukatili wa kijinsia, migogoro ya ardhi, usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala, pamoja na masuala mengine yahusuyo haki za binadamu.
Ni Warundi wakimbizi. Nasema kwa leo waziri wa sheria asikie. Watoto wadogo watunyanyasa maafisa uhamiaji. Hali hii huko mbele ya safari italeta utata.
Mpaka watu wanakatana mapanga.
Hili swala kisheria likoje?
Ndio.
Ndio swali lako. Asante.
Ni kampeni ya miaka mitatu inayopiga hodi katika kila kona ya Tanzania bara hadi visiwani Zanzibar, kama upepo wa haki unaovuma kwa kila mwananchi mijini na vijijini. Utekelezaji wake ni wa mshikamano wa kitaifa, ukihusisha mikono ya serikali kupitia wizara na taasisi zake, mabega ya asasi za kiraia, fikra pevu za wanazuoni na nguvu ya wadau wa maendeleo. Ni harakati isiyo ya mtu mmoja wala taasisi moja, bali ni mwamko wa taifa zima kulinda utu na kuinua sauti ya mnyonge kwa kutumia silaha ya elimu ya kisheria. Lengo kuu la kampeni hii ni kuinua taji la haki juu ya kila kichwa cha Mtanzania pasi na kujali uwezo wa mtu au mahali alipo. Kampeni hii imejenga daraja kati ya sheria na mwananchi, ikihakikisha haki haikai vitabuni pekee, bali inashuka hadi kwenye udongo wa maisha ya kila siku.
Baba anachukua sehemu ya mali anaenda kuoa, kuongeza familia yake, yani kwa matumizi yake ya kibinafsi. Wanaenda tena, wanafika kama miaka 55, baba anachukua sehemu ya mali tena anakwenda kuoa mke mwingine, anachukua mali anatumia matumizi yake binafsi. Je, sheria inamlindaje mama huyu?
Katika harakati za kuchimba undani wa kampeni hii yenye pumzi ndefu ya mabadiliko, Daily News Digital ikaamua kuingia uwanjani kufahamu kile ambacho kimetokea katika kampeni hii ambayo ina jukumu kubwa la kuongeza uelewa wa sheria na haki za binadamu kwa jamii, hususan wanawake na watoto. Na hapa ikalazimu kumsaka Waziri wa Katiba na Sheria, Dr. Damas Ndumbaro.
Kampeni hii ina misingi. Msingi wake namba moja ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati nzuri mimi wanapenda kuwa na katiba. Unajua katiba hii, mimi ndo waziri wa Katiba na Sheria. Kwa hiyo kazi yangu namba moja ni hiki kitabu hiki. Katiba. Katiba hii katika ibara ya 13, ibara ndogo ya kwanza inaongelea usawa mbele ya sheria. Inasema binadamu wote ni sawa mbele ya sheria. Inawezekana mwingine akawa mweupe, mwingine mweusi, mwingine mnene, mwingine mwembamba, mwingine mrefu, mwingine mfupi. Lakini tukienda tunaposhughulika mbele ya sheria, sisi sote tuko sawa. Huo ndo msingi wa kwanza wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Msingi wa pili ni sheria ya msaada wa kisheria.
Sheria ya msaada wa kisheria, sheria namba 1 ya mwaka 2017 ambayo imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge wengi wakiwa wabunge wa CCM. Nalisisitiza hili kwa sababu kuna watu wanasema ili bunge CCM tupu bwana. Lakini sheria hiyo imetungwa na wabunge hawa hao wa CCM kumfikiria mwananchi mnyonge anawezaje kupata msaada wa kisheria. Msingi wa tatu wa Mama Samia Legal Aid Campaign ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususani katika ibara ya 120 aya B ambayo inasema serikali ya CCM itahakikisha inatoa msaada wa kisheria kwa wananchi wanyonge wasio na uwezo. Lakini msingi mkubwa zaidi na sababu kubwa zaidi kuliko hata hizi tatu, kwa sababu kama katiba haikuwa leo, ilikuwepo toka mwaka 84, iko kifungu kipo. Kama sheria isiyo ya leo, ilikuwepo toka mwaka 2017. Msingi mkubwa sana ni utashi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nia thabiti ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaletea maendeleo wananchi wake, kuwaondolea kero wananchi wake. Hivyo Januari 2023 Mheshimiwa Rais aliniita nikiwa waziri wa Katiba na Sheria, akaniambia, Waziri wa Katiba na Sheria, nataka katiba, sheria na ilani ya CCM vitekelezwe ili Mtanzania apate elimu ya sheria na msaada wa kisheria. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, nimeyapokea hayo maelekezo, naenda kuyafanyia kazi. Ndipo tukaja na Mama Samia Legal Aid Campaign. Mama Samia Legal Aid Campaign ina ajenda kubwa mbili. Ajenda namba moja ni kutoa elimu na uelewa wa kisheria. Elimu na uelewa wa kisheria kwa kila Mtanzania popote alipo. Na katika awamu ya kwanza ya mpango huo tumeweza kuwafikia Watanzania zaidi ya milioni 43. Manake nini? Tukirudi awamu ya pili tutakuwa tumemaliza Watanzania wote. Kwa hiyo awamu ya kwanza tumepata mafanikio makubwa sana. Lengo la pili la Mama Samia Legal Aid Campaign ni kufanya utatuzi wa migogoro kwa kutumia njia mbadala, au kwa Kiingereza tunaitwa Alternative Dispute Resolution, na ndio njia ya asili ya Kiafrika. Zamani kabla tujaona mifumo ya kimahakama hii, Waafrika walikuwa wanakaa chini ya mti na kuanza kusema Zaituni, wewe unalalamika, unalalamikia Damas nini? Unaongea kwako. Unaanza Damas na wewe jibu. Unajibu, unasema aha, tumeshagundua tatizo. Damas ulimdhulumu Zaituni, mrudishie chake. Mnapeana mikono, yanaisha. Ndio ilikuwa hiyo njia ya Afrika. Sasa mfumo wa kimahakama ulitutoa huko. Mama Samia Legal Aid Campaign inaturudisha huko. Mpaka hivi sasa tumeshakwenda kwenye mikoa mitatu ya Zanzibar na mikoa 25 ya Tanzania bara. Ndani ya mwezi huu wa tano tunamaliza Zanzibar yote. Wiki ya kwanza ya Juni tunamalizia Dar es Salaam. Kwa tulikuwa tumeshakwenda mikoa yote. Kwenye utatuzi wa migogoro tumeshakaa na wananchi 2,600,000. Yaani hawa ni wale kukutana nao mmoja mmoja hivi. Tumeshatatua changamoto zao, nyingine zinakwenda kutatuliwa. Na katika mikoa hiyo ambayo tumekwenda na kukutana na wananchi hao wengi, tumegundua changamoto namba moja ni ardhi. Kila tunapokwenda ni ardhi, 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 ardhi. Tunapokwenda kumshauri Mheshimiwa Rais, tutaweka pia ushauri juu ya eneo hilo kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Wizara ya TAMISEMI pamoja na muhimili wa mahakama. Tunataka tuwape suluhu wa Tanzania, na hasa kuna kwenye kitu kinachoitwa double allocation. Katika dunia ya leo ya kidijitali, una kompyuta, una internet, una sijui maseva huko, servers hizi. Kwa nini utoe kiwanja kimoja kwa watu wawili? Yaani ni kwa nini? Maana hapo ni rushwa au uzembe. Sasa vyote viwili ni shida. Kama rushwa tutahangaika na wewe, kama uzembe tutahangaika na wewe. Kwa hiyo tutakwenda kumshauri Mheshimiwa Rais kwenye maeneo hayo. Maeneo mengine ukiachilia ardhi, tumekutana na changamoto kubwa kwenye mirathi, hasa wajane na watoto. Unajua katika jamii yetu akifa mwanamke swala la mirathi sio tatizo sana, ila akifariki mwanamume ni balaa kubwa. Tumekutana nalo hilo. Lakini tumekutana na kadhia ya kesi za ndoa. Tumesema juzi kesi za talaka sasa inafikia 116%, inazidi kuongezeka. Tumeongea kwenye budget speech juzi. Tumekutana na kadhia ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watu wote, hata mpaka kwa wanaume, lakini zaidi kwa wanawake na watoto. Tumekutana na kesi nyingi za madai na jinai ambazo watu wanadhulumiwa haki zao. Kwa hiyo Mama Samia Legal Aid Campaign imetupa darasa kubwa sana. Sisi ambao tumekabidhiwa kusimamia haki tumeingia darasani. Yaani Samia katurudisha darasani. Tumejifunza mengi kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Samia na kutekeleza hili jambo. Mafunzo ambayo tutashare na Mheshimiwa Rais, lakini tutashare na Watanzania wote. Hatutaishia kushare, tutakwenda kutoa na ufumbuzi wa matatizo haya, ili wa kwenda jela aende jela, pa kubadilisha sheria tubadilishe sheria, wa kuwajibika aweze kuwajibika. Na kwa wananchi, mahitaji ya Mama Samia Legal Aid Campaign ni makubwa mno mno mno. Simu yangu imejaa message, watu wanasema ndio mlikuja, tunaomba mrudi tena. Kwa hiyo tumeona jambo hili ni kubwa sana, tuna haja ya kulifanya kuwa endelevu, na ili liweze kuwa endelevu, sisi tayari wizara tunafikiria mambo kadhaa. Juzi wabunge wamechangia wabunge 21 kwenye bajeti ya wizara. Kati ya 21 wabunge, 75% ya wale wabunge wameongelea umuhimu wa kuwa na Legal Aid Fund ambayo itakuwa na fedha za kuendesha mpango huu. Yaani kama kwenye kilimo tunapofanya zile extension services, huduma za ugani. Sasa tunataka huduma za ugani kwenye msaada wa kisheria. Tuwe na wataalamu wale wale wa kwenye ngazi ya kata pale, na hasa maafisa maendeleo ya jamii pale kwenye ngazi ya kata, tuwafundishe wao ndio wasimamie wale paralegals kwenye kata. Huduma hii inakuwa endelevu. Kwa hiyo ile Legal Aid Fund itasaidia uendelevu, ile extension services za msaada wa kisheria kwenye kata itasaidia kuwa endelevu. Tumesaini na Tanganyika Law Society makubaliano ili kuhakikisha kwamba mpango huu unakuwa endelevu. Lakini tuko kwenye maongezi na Chuo Kikuu Huria na Chuo Kikuu cha Dodoma ili tuweze kusaini mpango huu uweze kuwa endelevu wa kudumu na kuwaletea wananchi elimu ya sheria na utatuzi wa migogoro inayowakabili. Falsafa au kauli mbiu ya mpango huu wa Mama Samia Legal Aid Campaign inasema msaada wa kisheria Wa haki, usawa, amani na maendeleo. Tumeanza na neno haki kwa sababu hii ni wizara ya haki kama nilivyosema. Tumeanza na neno haki kwa sababu wananchi wana kiu ya haki katika jamii. Na juzi bajeti tuliyopitisha niliita bajeti ya haki kwa sababu inakwenda kuwapa haki wananchi. Wananchi wakipata haki, jamii ikiwa na haki, kunakuwa na usawa. Na panapokuwa na usawa, kunakuwa na amani. Panapokuwa na amani, kunakuwa na maendeleo. Kwa hiyo lengo, mpango huu mwisho wa siku unakusudia kuwaletea maendeleo wananchi. Badala ya kuchukua muda mrefu kushinda mahakamani, unafuatilia kesi yako miaka miwili. Mama Samia Legal Aid Campaign na kumalizia kesi yako kwa siku moja mbili. Huu muda mwingine unakwenda kulima, unakwenda kuvua, unakwenda kufuga, unakwenda kuzalisha mali, unakwenda kuongeza uchumi na kipato chako na kuleta amani kwa wanajamii. Kwa hiyo ni mpango mzuri sana.
Kauli ya Waziri wa Katiba na Sheria ni kama ramani ya taifa kwenye karatasi, lakini ili kuona rangi halisi ya huduma hii ikipenya penya kwenye maisha ya wananchi, safari yetu ikaelekea mkoani Pwani, wilayani Bagamoyo. Ni takriban mwendo wa saa 2 kutoka Posta katikati ya jiji la Dar es Salaam. Licha ya matope barabarani, lakini tukafika hadi katika kijiji cha Mkenge tukisindikizwa na kimvua chepesi.
Maisha yake mtu lazima aende kwenye lazima.
Ni binti mwenye umri wa miaka 24 sasa. Anaeleza kuwa aliolewa akiwa na umri wa miaka 19 na ni mama wa watoto wawili. Kwa upande wake ule msemo wa ndoa ndoano unatimia kiasi cha kulazimika kuikimbia ndoa hiyo. Lakini nini kilimfikisha katika kampeni ya msaada wa kisheria ya Samia Legal Aid? Mtazamaji wa Daily News Digital, hapa ni katika kata ya Fukayosi katika kijiji cha Mkenge. Nazungumza hapa na dada ambaye yeye anatueleza kwamba alipata msaada wa kisheria katika tatizo mojawapo ambalo amekutana nalo. Atatuambia ni tatizo gani na alichukua hatua gani na msaada wa kisheria wa Mama Samia Suluhu Hassan umemsaidiaje kutatua tatizo lake hilo. Karibu jitambulishe na utueleze kwa kifupi.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Ramadhani Shida. Nashukuru sana kwa msaada wenu mlionisaidia, maana nilichukuliwa mtoto wangu kwa ajili ya utatanishi. Baba mtu alimchukua mwanangu, alipomchukua mwanangu nikaenda serikalini. Nilipofika serikalini, nashukuru wamenipokea vizuri, wakaniambia kwamba wakaongea na ofisi ya jamii ya Bagamoyo, ikaenda ofisi ya jamii wa Dodoma. Ofisi ya jamii ya Dodoma wakawa tunawasiliana na mimi, wakaniambia walimuita huyo mlengwa, mlenga hakuja, wakamuita mwenyewe, wakamuita tena, alikataa kuja, wakanipigia simu mimi niende kule. Nashukuru nimeenda kule kwa msaada wao, wamenisaidia sana. Nimefika kwa mtendaji, mtendaji pia hakulidharau lile swala, akalifanyia kazi, akawatuma watu wakaenda wakamshika na nikakabidhiwa mikono salama mwanangu. Nashukuru sana kwa msaada wenu.
Wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali pengine hawana wanasheria kuwasaidia, nao unawaambiaje?
Nawaambia waende kama watasikia, kama wanavyosikia ofisi ya jamii ipo, msaada wa Mama Samia kama ndio huu uliopita upo, na washauri waende pia wakapatiwe msaada kama huu.
Tukiwa ndani ya wilaya hii ya kihistoria, tunakutana na baba hapa ambaye naye anatueleza alivyodhulumiwa haki yake kwa muda mrefu.
Nilifanya kazi kwenye kampuni ya uzoaji wa takataka nikiwa kama nimekodisha vyombo vyangu, nikajikuta kwamba malipo yamekuwa ni shida. Ikafikia mahali nikawa nadai jumla ya shilingi 1,440,000. Nilihangaika sana kuweza kulipa pesa hizi.
Nilipoona kwamba hakuna nia ya uwezekano wa kuzipata, niliona sasa nitafute uwezekano wa msaada wa kisheria. Nilihangaika sana, lakini nilipofika siku ya sheria duniani, nikaenda kupata taarifa kwamba kumbe sasa kuna msaada wa kisheria chini ya dawati la mama. Nikaona moja kwa moja nipeleke malalamiko yangu, moja kwa moja nikaanza kupata msaada wa maelekezo wapi ninaweza kwenda kwa ajili ya kutatuliwa shida zangu. Walinisaidia sana mpaka mwisho wa siku wakanisaidia kwenda kufungua kesi mahakama ya mwanzo Bagamoyo hapa hapa mjini, na ninashukuru walisimamia kesi vizuri, kesi ilikwenda vizuri, hatimaye hukumu ilitoka, nikawa nimeshinda na kampuni inatakiwa kunilipa pesa zangu zote shilingi 1,440,000. Kitu cha msingi ninachopenda kuwashauri wananchi ni kwamba hiki chombo kimeletwa kwa ajili ya faida yetu sisi wananchi, hasa sisi ambao hatuna uwezo wa kulipia gharama kubwa za wanasheria na taratibu mbalimbali za kisheria. Kwa maana tunapaswa sasa kuchukua hii kama ni faida kubwa sana, tusikae na matatizo, tusikae na shida zetu.
Leo ni mtaa kwa mtaa na mwelekeo sasa ni katika eneo la Ukuni Bagamoyo mjini. Kutoka Fukayosi na hapa ni Dunda, Bagamoyo mkoani Pwani. Niko na familia ya Mtengwa na wao ni miongoni mwa wanufaika wa msaada wa kisheria wa Samia Legal Aid. Tutazungumza nao hapa tujue wao ni yapi yaliwakuta, namna gani msaada huo umewafikia na vipi wamenufaika. Tuwasikilize ili tuweze kujifunza na kujua zaidi. Karibu mama.
Asante kwa kunipa nafasi. Nilihamia hapa toka mwaka 2022, tukaja tukanunua kiwanja. Alituuzia mwenye aliyetuuzia hicho kiwanja aliuza kwa milioni 10, akalipwa milioni 10 yake, lakini tatizo likaja kunani kutokea kwenye kunani kusaini mkataba. Kila nikimtafuta alikuwa hapatikani, anasema hii namba imezuiliwa. Lakini ikafikia hatua siku moja nikaamua, nilivyowasikia watu wa msaada wa kisheria wako Bagamoyo, ikabidi niwatafute. Nilienda niliwakuta Kiromo. Nilipofika pale nikaongea nao, wakaniambia tupe namba yako ya simu tutakutafuta. Mwisho wa siku nilienda nikakutana nao, wakanisaidia. Yule bwana alipatikana na akaja akasaini mkataba. Kwa hiyo mimi binafsi nimenufaika sana.
Pengine sasa nini ujumbe wako sasa kwa wale ambao wao pengine wana mambo mengi au mashida mbalimbali zinawakuta na hawana namna ya kupata mwanasheria wa kuwasaidia?
Mimi ushauri wangu, na wenyewe wakiwa na matatizo wasiyafiche, wayaweke wazi wapate msaada.
Na je, ulijuaje kwamba kuna wanasheria wanasaidia wasanii? Taarifa ulizipataje na ulivyofika huduma ilikuwaje?
Nilizipata kupitia simu janja mkononi. Nilikuwa naona watu wengi wananufaika na mimi nikaamua kuwatafuta.
Na huduma yao sasa ulivyofika ilikuwaje?
Huduma yao ilikuwa nzuri, wakanipokea vizuri. Na hata siku alipofika yule kijana kuja kunisainia ule mkataba, walinikaribisha ofisini kwao, nikasaini pale, nikamaliza, nikarudi nyumbani.
Pengine labda wewe wakati unatafuta ile eneo ilikuwa ni mwaka gani na wewe shughuli yako hasa ilikuwa ni ipi?
Ilikuwa mwaka huo wa 2022 mwezi wa 7, na mimi nilikuwa mwalimu, nikastaafu, nikaona maeneo ya huko yamenivutia, basi nikaamua kuja kukaa.
Kwa hiyo wakati mnalipana pesa ilikuwa ni ngumu kusainishana siku hiyo au ulimtumia?
Hapana, nilimlipa kwa keshi, alikuwa na mashahidi wake na mimi nilikuwa na mashahidi wangu.
Yaani ulimlipaje?
Nikamlipa, alafu akaniambia itabidi nirudi kuja kusaini mkataba. Sasa nilishangaa wakati wa kusaini mkataba akawa mzito kurudi. Lakini sasa niliona chombo kipo, nikaona na mimi nikitumie, kwa kweli kimenisaidia sana.
Kwa hiyo ulikaa ukiwa unadai namna ya kusaini kwa miaka mingapi? Baada ya kununua.
22, yani imesainiwa tu mwaka huu.
Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 4. Hayo.
Mtazamaji wa Daily News Digital, tumekuwa tukizungumza na watu mbalimbali kwa namna ambavyo wamesaidika na msaada wa Samia Legal Aid. Tulizungumza na waziri, alitueleza mambo ambayo anayafanya na ni kwa sababu zipi. Kwa maana wapo watu ambao wanashindwa kutafuta mwanasheria au kumlipa aweze kuwatatulia matatizo yao, lakini Rais ameweka mpango huu maalum, lengo hasa ni kusaidia wewe ambaye unakwama kupata haki yako. Shaibu Ndemanga ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, anaeleza umuhimu wa kampeni hiyo ambayo imefikia wananchi 17,000 katika wilaya yake.
Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais anawajua Watanzania wake anaowaongoza na kwamba wanahitaji msaada huo wa kisheria. Sisi tunamshukuru sana watu wa Bagamoyo. Timu yetu imeenda huko vijijini na kwenye vitongoji, imekutana na hao watu takriban 17,000. Wamesikiliza changamoto nyingi ambazo zilihitaji msaada wa kisheria, zikiwemo masuala ya ndoa na mirathi, migogoro ya ardhi, lakini maeneo ya malezi ya watoto, baba mama wametengana, mtoto anakosa malezi yanayostahili. Tulichokigundua ni kwamba watu wanahitaji msaada wa kisheria. Watu hawana uwezo wa kuwafikia mawakili. Na kwa maana hivyo, cha kwanza tulichojifunza ni kwamba sisi kama wilaya anachotuachia Mheshimiwa Rais na timu yake ya Samia Legal Aid Campaign ni kwamba anatuacha na timu iliyo imara ambayo sasa tutakuwa tunaendelea na zoezi hili la kuwasikiliza wananchi na kuwasaidia katika eneo hili la kisheria.
Kwa utashi wake huu wa kutufanyia sisi kutukumbuka kina mama ambao ni wajane. Tuna mengi, tuna changamoto nyingi. Najisikia uchungu kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika havina hata msimamo.
Na mtoto anasoma kamaliza form 4 anatakiwa aende chuo, mpaka sasa hivi mwanangu yupo nyumbani hajaenda kokote. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana mwenani rais wetu kuleta hii kero kwetu sisi wajane. Huoni imetuzundua akili.
Kwa macho ya kesho, kampeni ya muda mrefu ya kampeni hii yanatizamiwa kuwa taa ya mwongozo kwa vizazi vijavyo, ikiweka msingi imara wa haki kwa watu wasiojiweza, wanawake, watoto na makundi maalum yaliyo katika kivuli cha hatari ya kutelekezwa na mfumo wa haki. Kampeni hii si tu kwamba inasukuma mbele gurudumu la usawa, bali pia inachora ramani ya taifa lenye amani ya kudumu, utulivu wa kijamii na mshikamano wa kisiasa. Kupitia haki inayogawiwa sawasawa, kipato cha mtu mmoja mmoja kinatarajiwa kuongezeka, kwani pale penye utulivu ndipo uchumi hushamiri. Kwa lugha nyingine, kampeni hii ni mbegu ya haki, lakini matunda yake ni ustawi wa taifa zima. Matokeo ya kati ya kampeni hii ni kuimarika kwa mfumo wa utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria kutoka ngazi ya serikali kuu hadi ngazi ya serikali za mtaa, huku ikiwa ni hatua muhimu inayoweka Watanzania wote bila ubaguzi katika mstari mmoja wa mbele wa kupata haki zao, ikitengeneza daraja thabiti kati ya sheria na wananchi wa kawaida. Matokeo ya muda mfupi yameanza kuonekana kwa namna ya kuvutia. Idadi ya watu wanaotoa taarifa ya matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto imeongezeka, ikionyesha ujasiri wa jamii wa kusimama kidete dhidi ya madhulumu. Pia migogoro na matukio yanayotokana na kutoelewa sheria yameanza kupungua, jambo linalothibitisha nguvu ya elimu hii na uhamasishaji. Zaidi ya hayo, uwajibikaji na uwezo wa taasisi za serikali pamoja na asasi zisizo za kiserikali zinazotoa huduma za msaada wa kisheria umekuwa imara, zikifanya kazi kwa ufanisi zaidi katika kuhakikisha haki zinapatikana kwa haraka na kwa ufanisi. Jina langu ni Zaituni Mkwama, nyuma ya kamera yuko Doto pamoja na Jerome. Endelea kutufuatilia ili uweze kujifunza mengi kutoka hapa Daily News Digital.